Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Unayeandika, andika nini hutokea unapotumia muda mwingi kumshukuru Mungu. Mungu anapendezwa na mtu anayeshukuru. Kwa hiyo unapomshukuru umempendeza. Unapompendeza anakutazama, akikutazama anakufanya kuwa rafiki yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuangalia matendo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako, shetani hana nafasi hata siku moja ya kuweka uchungu katika moyo wako, kwa sababu wema wa Mungu na fadhili zake zimekuwa ni nyingi kwenye maisha yako tangu ukiwa tumboni kwa mama yako na hata ulipozaliwa, kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka ulionayo. Bwana hajawahi kuacha kukufadhili. Bwana hajawahi kuacha kutenda matendo mazuri kwako. Kwa hiyo ukiangalia, kumshukuru Mungu ni jambo endelevu kwa mtu anayejitambua. Shetani amewaibia watu muda wa kushukuru, amewapa watu muda wa kunung'unika mbele za Mungu, kwa sababu amejua moja ya kitu ambacho Mungu anakichukia ni kuona watoto wake wananung'unika, kwa sababu kuna mambo mengi hatuwezi tukamaliza aliyotutendea tukianza kumshukuru. Ukigeuka nyuma ulimwengu wa roho, ukaangalia mahali Bwana amekutoa na jinsi ametembea na wewe, hauna sababu ya kunung'unika mbele zake. Watu wengi kwa nini wana manung'uniko mbele za Mungu? Hawajageuka, hawakumbuki walikotoka. Hakuna mtu anayekumbuka alikotoka akanung'unika mbele za Mungu. Kila anayekumbuka alikotoka alimshukuru Mungu katika kila jambo. Kuwa na fedha isiwe sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Kuolewa isiwe sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Kuwa maskini isiwe sababu ya wewe kutokumshukuru Mungu. Kuwa tajiri isiwe sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Unachotakiwa kujua, hivyo ulivyo hakuna mtu angeweza kukufanya. Kwa hiyo unapokuwa hai uwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Haijalishi una nini hauna nini, maadamu wewe upo na uko hai, unatakiwa umshukuru Mungu. Unapomshukuru kwa ajili ya uhai, ataleta vitu ambavyo vitasababisha huo uhai ulete furaha na amani zaidi. Mungu anataka cha kwanza shukrani. Watu wamepigwa mioyo ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawafundisha Ijumaa nikasema, kwa nini matatizo mengi yamepata nafasi kukaa kwa watu wa Mungu? Ni kwa sababu ya roho ya manung'uniko. Hata ungekuwa na mume mlevi, mshukuru Mungu ni mlevi lakini yupo, huo ulevi utatoka. Hata ungekuwa na mke hajatulia, mshukuru Mungu kwa sababu alikupa mke, hiyo roho ya vurugu itatoka. Hata ungekuwa ni mtu ambaye huna kazi, mshukuru Mungu kwa sababu upo. Kazi hata kama sina, ninakushukuru nipo, muda wote nitapata kazi, kazi itakuja. Watu wengi wameshindwa kuwa na shukrani, na Bwana akiwatazama hivi haoni furaha ya kuwaumba. Ili Mungu aone furaha ya kukuumba na kuweka chini ya jua, kumbuka tendo la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Zaburi 139 mstari wa 14. Anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Haleluya. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu inajua sana. Kwa unatakiwa kumshukuru Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, kwa sababu hayupo mtu kama wewe. Hayupo. Dunia nzima ina watu wengi, lakini hayupo aliye kama wewe. Maanake hiyo tu unatakiwa umshukuru Mungu kwamba mimi ni mimi, na kama hakuna mtu anayefanana na mimi ulimwenguni kote, basi hakuna mtu anayeweza kufanana na baraka ambazo Mungu ameniandalia. Kwa nitamshukuru Mungu katika kila kipindi. Sitakiwi kufananishwa na watu wengine. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu. Jambo la kwanza, tendo la shukrani lianzie hapo. Kwa unaweza ukafunga na kuomba ukasema, Bwana ninakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu.
Ninakunywa maji ya baridi, ninakojoa mkojo wa moto, ninakula chakula kinatoka, nikilala ninaamka. Umeniumba kwa namna ya ajabu. Watu wote wakitokea, hayupo kama mimi. Hata kama wengine watasifia miungu yao, mimi nitakusifia wewe. Umeniumba kwa namna ya ajabu. Hata nikijitafakari, sijui uliniumbaje. Tumboni mwa mama yangu, hata mama hakujua majira ambayo unaumba pua, majira ambayo unaumba mdomo, majira ambayo unaumba tumbo, majira ambayo unaumba miguu. Mama yangu mwenyewe hakujua hata kama nilikuwa tumboni mwake. Lazima nikushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu kuliko fedha. Fedha sio kitu cha ajabu, magari sio kitu cha ajabu, mimi ndio kitu cha ajabu. Kwa hiyo mimi ni wa ajabu kwenye dunia. Hakuna kitu kingine ambacho Bwana amekiumba ni cha ajabu kama mimi.
Yes. Preach, man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa tu na moyo huo, hautaona kama wengine wakiendelea wewe sio wa maana. Wewe ni wa maana kuliko vitu vinavyoendelea. Nitakushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu. Umenipa masikio ninasikia, umenipa miguu ninatembea, umenipa mdomo ninaongea, umenipa pua ninanusa, umenipa mwendo. Yesu, ninakushukuru. Umeniumba kwa namna ya ajabu. Kwa namna hiyo shetani hawezi akapata nafasi kwenye maisha yako ya kukuambia kwamba Mungu hafai, Mungu amekusahau. Ngoja niwaambie, Mungu kama alikuumba kwa namna ya ajabu, Mungu hawezi kusahau kitu alichokiumba kwa namna ya ajabu. Maana yake hakuna kitu kimegharamiwa kama wewe ulivyogharamiwa. Ndio maana Yesu anapenda watu, yuko karibu na watu, amewaumba kwa namna ya ajabu.
Amen. Preach, man of God.
Haleluya. Angalia ufunuo Daudi anapata. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu. Nafsi yangu inajua sana. Pokea nafsi yako ijue sana jinsi ulivyoumbwa kuliko fedha. Ijue jinsi ulivyoumbwa kuliko matatizo. Ijue jinsi ulivyoumbwa kuliko watu wanaokutesa, watu wanaokunyanyasa. Nafsi yako ijue, usiyajue matatizo, jua namna ulivyoumbwa. Yaani huo mwili wako tu, huo mwili ukianza kujiangalia jinsi ulivyo, ni sababu tosha ya kumnyima shetani nafasi ya kukutenganisha wewe na Mungu. Huo mwili tu, achana na vitu vingine. Huo mwili wako tu ukijitafakari. Daudi anasema nafsi yangu yajua sana. Maana hapa anazuia milango ya shetani, shetani asije akanidanganya. Niliumbwa kwa namna ya ajabu. Kwa kama kuna kiumbe kinachotembea ulimwenguni cha ajabu, fedha, wewe ni kiumbe cha ajabu. Hiyo ukijua hicho tu, hutakufa kwa ajili ya mahusiano, hutakufa kwa ajili ya mapenzi, hutakufa kwa ajili ya fedha. Ndio maana Paulo anasema vitu vyote nimevidharau na viona kama mavi, mimi ndio wa maana. Dharau fedha, dharau magari, dharau majumba, dharau kila kitu, wewe ndio wa maana. Usipoijua kwamba wewe ni wa maana, utavipa vitu vingine maana, alafu vitainuka kwako. Oh, nimeachwa na kunywa sumu, nimeachwa na jinyonga. Wewe nisikilize, Mungu hawezi kukuacha. Yaani hata ungepita ICU, hata ungepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu alikuumba kwa namna ya ajabu, Mungu hajawahi kukuacha na hata kuja kukuacha. Paulo anasema kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo? Iwe ni uchi, kwa sababu akajua watu wengi wanaachana na Bwana kwa sababu ya uasherati na uzinzi. Iwe ni uchi, akasema hapana. Iwe ni fedha, hapana. Iwe ni magari, hapana. Awe ni mume, hapana. Awe ni mke, hapana. Iwe ni biashara, hapana. Hivi vyote sio vya ajabu, na vidharau na vitemea mate, havifai. Niko na Yesu, naendelea na Yesu, nampenda Yesu. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu, nitatembea kwa namna ya ajabu, nitavaa kwa namna ya ajabu, nitakula kwa namna ya ajabu, nitashinda kwa namna ya ajabu, nitakuwa mtu mkubwa kwa namna ya ajabu, kwa sababu mimi ni wa ajabu. Jesus. Haleluya. Barikiwa mtu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Unapotembea, jua mimi ni mtu wa ajabu. Watu wa Marekani, watu wa Japani, hata wangebuni magari ya milioni 800, mimi ni zaidi ya milioni 800. Hata wangebuni, wangejenga majumba ya milioni 500, mimi ni zaidi ya milioni 500. Ndio maana Biblia inasema mtu yoyote asidharau ujana wako, asidharau afya yako. Tembea kama mtu wa ajabu. Ukidharau fedha, fedha zitakuchukua.
Ukidharau magari, magari yatakujia. Ukidharau nyumba, nyumba zitakujia. Ukidharau mahusiano, mahusiano yatakujia. Usiyape nafasi mambo ya dunia, usiyape nafasi mambo ya ulimwengu. Haya yote ni ziada. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Ni oh Jesus fire. Haleluya, haleluya. Ukijijua wewe ni wa ajabu. Ndio maana hizi baraka kwa Mungu ni kitu cha kawaida. Kitu cha ajabu kwa Mungu ni wewe. Haleluya. Hizi baraka ni kitu cha kawaida. Bwana anasema baraka zitawafuata. Kwa nini zitawafuata? Ninyi sio wa kawaida. Ni kitu cha ajabu. Ni mtu wa kutisha. Ulimwengu wa roho, wewe sio mtu wa kawaida. Mashetani wanajua, wanatetemeka. Kuna mahali ukipita hivi wanaogopa kwa sababu ni mtu wa ajabu. Usipojitambua hauwezi ukatambulishwa. Ukijitambua watakutambulisha. Pokea neema ya kujitambua kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa ajabu, ni mtu wa ajabu. Tikisa jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa ajabu. Haleluya, haleluya. Barikiwa mama. Unaona huyu mke wangu ni mtu wa ajabu. Nikaenda Moshi kwao, nikatafuta, nikalipa mali, nikamchukua, naendelea kumlisha kwa sababu ni mtu wa ajabu. Usihangaike hata kama hawajaja bado, watakuja. Kikubwa wewe jitambue, watakuja, watafunga, wataleta mishere, harusi itafungwa. Wewe ni mtu wa ajabu. Hebu mlingishie shetani, mwambie mimi ni mtu wa ajabu, alafu na nafsi yangu inajua sana. Haleluya. Ubarikiwe sana. Nafsi yangu inajua sana. Bwana asifiwe. Wewe unataka watu wakujulishe kwamba unajua wewe ni mzuri? Hapana, najijua. Hata wao wakinikataa, na neno limesema mimi ni mtu wa ajabu. Hayupo kama mimi. Kwa hiyo siwepo mtu wa kunidharau. Hayupo kama mimi. Nenda nchi zote, katafute kama mimi. Utapata mfupi kama mimi, lakini utapata sura hii. Utapata mweusi kama mimi, lakini hutapata sura hii. Zunguka kote, hata baraka zako ziko tofauti na baraka za watu wengine. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Haleluya. Ukijua hilo, utatoka kwenye nyumba ya kupanga na mwendo wa kujenga. Utatoka na mwendo wa kujenga, kwa sababu mimi ni mtu wa ajabu kuliko hata hiyo nyumba. Mimi ni mtu wa ajabu. Sikutokea kwa uwezo wa baba na mama. Baba na mama hawakujua. Walishtuka tu kuna mimba imeingia. Yuko mwanaume Yesu. Angalia alichosema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ni wa ajabu na wewe ni wa ajabu, kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Wachawi wanajua, ila kwa sababu hujajitambua, ndio maana shetani kama kuna kitu anaogopa, hataki wewe ujitambue kwamba ni mtu wa ajabu. Lakini ukijitambua kwamba ni mtu wa ajabu, hautakubali kuchezewa, hautawapa nafasi wachawi, hautawapa nafasi washinde. Biblia inasema watashindana, lakini hawatashinda. Kwa nini hawatashinda? Mimi ni mtu wa ajabu. Haleluya, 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 haleluya. Mimi naangalia maisha ya Yesu akiwa duniani, alijua mimi ni mtu wa ajabu. Alipoanza kutembea kwenye maji, alijua mimi ni mtu wa ajabu kuliko maji yanavyotisha. Maji yakatii. Petro anasema, Petro, na mimi Bwana niambie njoo. Akasema njoo. Petro akatembea. Alianza kuzama Petro kwa sababu alianza kujifananisha na maji, alijifananisha na watu waliokufa na maji. Usijifananishe na ambao hawajafanikiwa. Usijifananishe na ambao wamefeli. Usijifananishe nao. Wewe ni mtu wa ajabu. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Ndio maana magonjwa yanakuja, yanaondoka. Watu wanakulaani, unabarikiwa, kwa sababu kitu cha ajabu shetani anajua. Haleluya. Daudi anasema nafsi yangu inajua sana. Hebu na wewe sema nafsi yangu inajua sana. Hebu najua hapo hakuna utakayenidanganya. Hakuna mtu atakayesema Mungu hakupendi. Hakuna mtu ataniambia mimi wa kawaida. Nafsi yangu inajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aliyetamka maneno haya ndiye aliyekufanya uwepo chini ya jua. Kama aliingia gharama ya wewe kuumbwa, Mungu hawezi Kushindwa kuingia gharama ya wewe kula. Kama aliingia gharama ya wewe miezi 9 kutokea, Mungu hawezi kushindwa kuingia gharama ya kukuletea mume, kukuletea mke, kukuletea watoto, kukuletea chakula. Hiyo ni gharama ndogo. Gharama kubwa ilikuwa ni wewe kufinyangwa tumboni. Idadi ya watu ambao walitaka usizaliwe ni wengi, kwa sababu walijua anayekuja ni mtu wa ajabu. Nafsi yangu inajua sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo mimi binafsi, mimi bwana mwenzenu, mchungaji wenu, mimi najitambua. Mimi nafanyaje? Yaani hata pale nyumbani wanafahamu kwamba huyu ni mtu wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yanifanyi niwe wa ajabu, namna nimeumbwa. Sio mazingira. Sio mazingira. Siwezi kuwa wa ajabu nikitembea kwenye gari la milioni 200 nikawa wa ajabu. Hapana. Hata kwa miguu nikipita wanatakiwa wajue mtu wa ajabu alipita. Pokea hilo jina kwa jina la Yesu. Wajue mtu wa ajabu alipita hapa leo. Mtu wa ajabu alipita. Maana kama kuna uchawi, uchawi inatakiwa uiname. Biblia inasema wachawi watainama mbele yako. Kwa nini watainama? Kwa kuwa wewe ni mtu wa ajabu. Wewe unajidharau dharau. Unasema mimi Mungu, Mungu. Angalia, Mungu anamtokea Gideon. Anajua ni mtu wa ajabu. Anamwambia wewe shujaa, mtu upendwaye na Bwana. Gideon anasema kama mimi ningekuwa shujaa. Angalia, kuna watu hawajitambui. Yaani Mungu anajua jinsi alivyomuumba. Anasema wewe shujaa, yeye anapeta ngano. Hali imekuwa ngumu. Anaangalia ndugu zake maskini. Anamwambia wewe ni shujaa. Ukitaka kujua kwamba wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo ulionao. Nakwambia hivi, hata kama una uwezo mdogo wa kibiashara, ukijijua kwamba wewe ni mtu wa ajabu, uwezo mkubwa unakuja. Hata kama hauna biashara, ukijijua kwamba wewe ni mtu wa ajabu, biashara inakuja. Mungu anamwambia Gideon, nenda na uwezo huo huo, wewe ni wa ajabu. Kuna vitu vitatokea mbele, kuna watu watapiga saluti, kuna watu wataleta fedha, kuna watu watasema wewe ni mfalme. Nenda na uwezo, kwa sababu wewe ni wa ajabu. Cha kwanza, jitambue tu kwamba mimi I'm not a simple man. Mimi ni jitu, mimi ni jitu. Ni mtu wa ajabu duniani na mbinguni ninakwenda. Biblia inasema mtahukumu hizo kabila zingine kwa sababu ninyi ni watu wa ajabu. Haleluya. Hivi unajua, kuna msemo mmoja naupenda sana. Anasema dress to impress, dress to impress and attend with confidence. Vaa, pendeza, toka kwa kujiamini. Haleluya. Okay. Nimevaa, nimependeza, sina kazi, natoka kwa kujiamini. Kazi inatakiwa itetemeke. Ikiwa anapita jamaa anayejiamini, kwa sababu anayejiamini hakosi matokeo, ni mtu wa ajabu. Kuna vitu vitakusanyika kwako mpaka umejitambua wewe ni mtu wa ajabu. Maanake huyu mtu wa ajabu. Kwa nini ni wa ajabu? Biblia inasema katika Luka 9, umepewa mamlaka. Hiyo mamlaka ndio inakupa uajabu wewe kwa popote unapopita. Nilipita sehemu moja hapo, nikakutana na bibi moja mchawi, wanamuogopa huo mtaa. Akasema wewe mtoto, nikamsalimia shikamoo, hakujibu. Akasema wewe mtoto, nikamgeukia nikamkazia macho. Akasema hongera kwa kazi unayoifanya. Nikasema asante. Tangu lini mchawi akamwambia hongera mtumishi wa Mungu?
I'm appreciate
Ame appreciate. Nikamwambia asante. Wale ambao unatembea nao wakasema, hey, ungejua huyo bibi wanavyomuogopa. Watu wanamuogopa. Unajua wachawi wanakuwa wa ajabu kwako usipojitambua kwamba wewe ni wa ajabu. Haleluya. Umasikini inakuwa kitu cha ajabu kwako usipojitambua kwamba wewe ni wa ajabu. Haleluya. Hata ndoa inakuwa ngumu kwako usipojitambua kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Lakini pindi unapojitambua mimi ni wa ajabu, naweza kuamuru chochote na kikatii, naweza kusemesha chochote na ikawa, kwa sababu mimi ni mtu wa ajabu na nafsi yangu inajua. Sema nafsi yangu inajua sana. Sema nafsi yangu inajua sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hata kuja kutokea mtu kama wewe na hata kuwepo. Na Mungu anasema nitatembea na wewe usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikuulize swali wakati naenda kumaliza somo.
Rais Samia anatembea na mabodyguard. Wewe unamuona waziri mkuu anatembea na mabodyguard. Wewe unamuona ni wa ajabu, sio wa ajabu? Unajua kitu ambacho wewe umefeli? Sema ehe. Unajua kitu ambacho wewe umefeli? Unajua kitu ambacho wewe umefeli? Rais anatembea na mabodyguard. Waziri mkuu anatembea na mabodyguard. Mimi natembea na Mungu na jeshi la malaika. Mimi ni wa ajabu kuliko viongozi. Mimi ni wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Nafsi yangu inajua sana. Haleluya. Wewe ni wa ajabu kuliko wabunge. Ni wa ajabu kuliko waziri. Ni wa ajabu kuliko rais. Ni wa ajabu. Pokea neema ya kujijua wewe. Pokea neema ya kujitambua katika jina la Yesu. Haleluya. Hawa wabunge wanalindwa, lakini hawa walinzi wanawekea sumu, wanawaua. Wewe anayekulinda habadiliki, maana wewe ni wa ajabu usiyebadilika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Biblia inasema mtu asikudharau uhai wako. Jikubali mwenyewe. Jikubali wewe mwenyewe. Jikubali wewe mwenyewe. Nimeenda pale Sido, nimepata blouse yangu ya 300. Ile blouse ya 300 haiwezi ikapendeza kwenye mwili wangu kama mimi sijajitambua ni wa ajabu. Lakini kama nimepiga hata kama nikakoti ka 2000, alafu nimekapiga pasi, alafu kamekaa kwenye mwili wa ajabu, alafu kuna mwendo wa ajabu. Alafu nikienda kwa watu na wauliza, mnafikiri koti linaweza kuwa la shilingi ngapi? 50,000. Koti linapanda thamani kwa sababu mimi ni wa thamani. Haleluya. Haleluya. Hiyo nguo inapanda thamani kwa sababu wewe ni wa thamani. Kwa hiyo usishangae vitu kukujia, jishangae wewe jinsi ulivyoumbwa. Haleluya. Usilale kinyonge, hata kama unalala kwenye mkeka, usilale kinyonge. Jua nalala kwa sababu ni wa ajabu na nitaamka kwa sababu ni wa ajabu. Usione kitanda ni cha ajabu. Kitanda hakikupi usingizi. Usingizi Mungu anakupa kwa sababu wewe ni wa ajabu. Anakulinda usiku kwa sababu wewe ni wa ajabu. Hebu simama juu, sema nafsi yangu inajua sana. Sema nafsi yangu inajua sana. Mgeukie jirani mwambie nafsi yangu inajua sana. Kwa hiyo usinijulishe jinsi nilivyo. Nafsi yangu inajua sana. Gonga naye, mimi nimemaliza somo. Mwambie nafsi yangu inajua sana. Huna haja ya kunijulisha. Nafsi yangu inajua sana. Mimi ni mtu wa ajabu. Nafsi yangu inajua sana. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Nafsi yangu inajua sana. Hakuna mtu anatakiwa anijulishe. Usisubiri watu wakwambie wewe ni mzuri. Nafsi yako inajua kwamba wewe ni mzuri. Usisubiri watu wakwambie utainuliwa. Nafsi yangu inajua kwamba nitainuliwa. Nafsi yangu inajua sana. Shetani hana nafasi. Gonga na jirani yako. Mwambie hivyo ndivyo nilivyo. Unione hivyo kuanzia leo. Nafsi yangu inajua sana.
Yeah, nataka tujue sana.
Yeah. Hallelujah. Sema power. Sema power. Utasubiri mtu akujulishe. Hey, wewe ume mzuri, uko mzuri. Hivi eti ujijui. Wakati mwingine mimi napendaga kauli ya mke wangu. Nikimwambia umependeza, nilikuwa sijaelewaga mzuri. Anasema na uzuri unachangia. Kwa hiyo ameshajijua kwamba yeye ni mzuri. Hallelujah. Hallelujah. Kwani hizi nguo mnazovaa zilikaa kwenye midoli mwenyewe, zilipendeza? Vipi ikikaa kwako na yenyewe inatembea kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu. Hili koti la kijani, watu wanajua la kijani kwa sababu limekaa kwenye mwili wa ajabu. Kwa hiyo na lenyewe linatembea linakuwa la ajabu. Mtu asikudharau. Haleluya. Wala mwenyewe usije ukajipa nafasi ya kujidharau. Shetani anapata nafasi tu pale wewe unapojidharau. Ukijidharau, yeye anajiinua. Ukisema mimi ni wa nini, yeye anainuka kwamba wewe unatakiwa kufa. Ukisema mimi sifai, yeye anainuka kwamba wamekukataa. Najikubali. Najikubali na sio dhambi. Yesu mwenyewe alijikubali. Alijikubali jamaa, alijikubali Yesu. Hata walipomwambia sema sehemu zingine ya kujibu kwa sababu anajikubali. Kwanza hutakuwa muongeaji sana. Ukishajikubali, nafsi yako ikijijua, utaingia kwenye matatizo. Haleluya. Nafsi yangu mimi inajua sana. Hili andiko nimelipenda na Mungu ananiambia fungia hapa hapo, somo limeisha.
Funga hilo. Tumejua sana.
Yeah. Bwana asifiwe. Sasa leo Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa namna ya ajabu na nafsi yangu inajua shetani hakai humo mwilini, hawezi kukaa. Haleluya. Sema power. Muongeze Yesu makofi. Haleluya. Kwa hata watoto wako nyumbani kaa nao, waambie mmeumbwa kwa namna, shuleni ninyi ni wa, mtaleta matokeo, mtaishi maisha kwa sababu nyinyi ni wa. Angalia watoto kama watakuwa hawana akili. Science, sijui physics, sijui mathematics zinatishia tu majina, lakini wanaoenda shuleni ndio wa ajabu hao. Maana hivyo vinawasubiri. Kuna fedha inakusubiri, kuna nyumba inakusubiri, kuna mume anakusubiri, kuna magari yanakusubiri, kuna utajiri unakusubiri. Kwa nini unakusubiri? Kwa sababu wewe ni wa ajabu. Na nilipokuwa nasoma Biblia kwa habari ya Yoshua, angalia alipojijua kwamba yeye ni wa ajabu, alisimamisha jua. Kuna vitu lazima usimamishe kwa sababu wewe ni wa ajabu. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Haijasema mwambie Mungu wewe kwa sababu ni wa ajabu, usimwache. Kwa hiyo unaweza ukamtamkia mtu kwamba wewe mchawi, tubu leo, kesho kwa sababu hutafika. Wewe ni wa ajabu. Kauli yako ni ya ajabu. Una mamlaka. Mungu awabariki sana. Na maombi hayo sasa yatarejesha kila kitu. Yaani ukijitambua kama mimi ni wa ajabu, kila kitu kitatii kwako. Mungu alituumba. Ndio maana nasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Maana Mungu anataka tumtumikie kwa sababu yeye ni wa ajabu na sisi ni wa ajabu. Hizi mali zinakuja zenyewe, inatakiwa zitii. Sema fire. Sema fire. Jigonge kifuani, sema mimi ni wa ajabu. Sema mimi ni wa ajabu. Dunia nzima. Mimi ni wa ajabu. Mimi ni wa ajabu.